Mtazamaji wa Global TV Online, karibu tena mara nyingine tena. Mara nyingi napokuja hapa mimi huwa nakuletea mambo tofauti tofauti ambayo kimsingi yanakuacha wewe na faida kubwa kabisa. Lakini siku za hivi karibuni, kama umewahi kupata kupitia gazeti la Ijumaa ambalo linatengenezwa na Global Publishers, linazalishwa hapa na Global Publishers, gazeti hili basi limekuwa likiandika makala nyingi tofauti tofauti, lakini nyingi zikiwa za kiafya kutoka taasisi ya kiafya, kliniki ya kiafya ya naturopathic inaitwa Cornwell Naturopathic Tanzania. Makala hizi ndo zimenifanya leo mimi ni kuzungumza na mwandishi wa makala hizo Dr. Lema Elizabeth hapa hapa kupitia Global TV Online. Karibu sana tuzungumze kuhusiana na hizo. Mimi naitwa Malik Mansur. Karibu sana.
Asante.
Sawa mtazamaji, kama nilivyokuambia awali, gazeti la Ijumaa limekuwa likiandika makala, lakini chemsha bongo ambazo zimekuwa zikitokana na makala hizo ambazo kimsingi kila wiki wanatoka washindi watatu ambao wanapata shilingi 30,000 na hawa wote wanapata fedha hizi kutoka Cornwell Tanzania. Sasa hawa ni Naturopathic Clinic. Tuanzie hapo kwanza. Karibu sana Madam Elizabeth Lema.
Asante.
Naturopathic Clinic ni nini?
Ni kliniki ya kutibu kwa njia za asili. Naturopathic, njia za asili.
Njia za asili.
Lakini sasa hiyo ni taaluma ambayo iko official kabisa, unasomea udaktari wa naturopathic. Kwa hiyo unaposomea unapata cheti cha udaktari kama ni level ya certificate, diploma au degree au PhD.
Alright.
Kwa mimi nimesoma level ya diploma.
Tunaitofautishaje hii naturopathic na wale watu ambao wanatengeneza dawa za mitishamba lakini zinawekwa kwenye package kama hivi? Tunatofautishaje hiyo? Ile ni nini?
Kutengeneza dawa ni kitu kingine kabisa, lakini kanuni za matibabu ni tofauti. Katika tiba za natural au tiba za asili, kuna tiba asili, kuna tiba mbadala na kuna njia dawa za asili na virutubisho. Sasa sisi wa naturopathic tunaweza kutumia virutubisho na dawa asili au natural medicine. Lakini zinakuwa na kama hii product unavyoiona hapa, zinakuwa na maelezo yote ya kitaalamu. Ukitumia virutubisho vya aina yoyote, kuna maelezo pale, dozi, jinsi ya kutumia, ni kwa ajili ya nini. Kwa hiyo hata hii ambayo ndio sponsor wenu hapo ina maelezo kabisa kwamba hii ni kwa ajili ya watu wenye cholesterol, blood pressure na kusafisha damu au natural antibiotic. Lakini pia inaeleza jinsi ya kutumia na zile caution, yani vitu gani usifanye unapotumia hii dawa.
Okay.
Na zile interaction na nini pia zinahusika sana katika kutumia hizi product. Kwa hiyo zinakuwa ziko kitaalam sana. Kwa hapo inaweka tofauti na zile tu dawa za kienyeji. Yes, ni za asili, lakini hazina naweza kusema hazina maelezo ya kujitosheleza kitaalam. Yeah, kwa hiyo hivyo ndio ninavyoweza kutafsiri. Kwa tiba asili ni kanuni. Dawa asili ni dawa asili ambazo sisi tunatumia. Kanuni ya matibabu inaweza kuwa ya kitamaduni, inaweza kuwa ya kidarasani ya kusomea, na inaweza kuwa ni ya kufundishia. Ya kitamaduni ni ambazo zinarithishwa. Mtu anarithi kutoka kwa wazee, kutoka mila na desturi zile za kifamilia. Na zote ni tiba na zinaheshimika. Kwa hiyo sisi tunafanya naturopathy.
I'm happy for you. Moja kati ya makala ambazo umewahi kuziandika kupitia gazeti la Ijumaa na linalotoka Ijumaa linalotengenezwa hapa Global Publishers ni You Are What You Eat. Imenivutia na ndio maana leo uko hapa unazungumza. You are what you eat. What do you mean?
Yaani jinsi ulivyo hapo ni matokeo ya chakula unachokula kila siku. Maana yake chakula ndio dawa namba moja. Usipofanya chakula chako kuwa dawa, huko mbele dawa zitakuja kuwa chakula. Kwa maana kwamba unapoendelea kuwa mtu mzima, unaendelea kuchakaa. Kama vile gari inavyoendeshwa inachakaa, ndivyo na mwili unavyoendelea kuchakaa. Kwa kinachofanya mwili usichakae haraka ni chakula bora. Kinachofanya gari isiharibike haraka ni kubadilisha oili, kuweka mafuta masafi, kufanya service, vitu kama hivyo. Kwa hiyo na mwili wako unahitaji hivyo hivyo kuhakikisha unapewa chakula sahihi, uchafu utoke, unahakikisha mwili wako unaufanyia service kwa kula chakula bora. Sasa hapo tunakwama, chakula bora ni nini? Sasa mtu anakuambia, mimi nakula vizuri bwana, nakula chips kuku, nakula nini na kachachando hapo kidogo. Je, hicho chakula kina nini? Unapokula chakula chochote lazima ujue ndani kina nini.
Kuna virutubisho vya aina gani? Kwa sababu tunahitaji kupata vitamin, tunahitaji kupata madini, tunahitaji kupata mafuta salama, sio kila mafuta, mafuta ambayo ni salama.
Ni salama.
Tunahitaji kupata wanga ambao ni energy, na tunahitaji kupata protein. Sasa hivi vyote visipokuwa vitu salama, vinafanya unachakaa haraka. Kuna magonjwa ambayo yanakuja na umri. Kwa hiyo usipokula kitu sahihi, kama ungezeeka na miaka 60 70, unaanza kuzeeka miaka 35. Yaani kuna watu tunakutana nao wana miaka 35, ukiwaangalia kama wana miaka 50 vile. Sasa matokeo ni kwamba mwili wake hauna nafasi ya kujisafisha. Lakini viko vitu vingi, sio tu kula. Unajua mwili wa binadamu una nguvu za umeme.
Ni kweli.
Na zile nguvu za umeme huwa zina kazi. Kama vile ambavyo bila umeme kuwepo taa haiwaki, ndivyo ambavyo nuru yako haitakuwepo kama mfumo mzima wa umeme kwenye mwili wako haufanyi kazi yake vizuri. Kwa ule mfumo wa umeme unasaidia vitu vingi, ikiwepo kusafirisha energy, kwa sababu umeme ndio nguvu yenyewe, ndio energy. Kwa ule mfumo wa umeme unahifadhiwa na kula vya chakula ambacho kina virutubisho sahihi. Kama unakula tu labda wanga kupita kiasi, maana wenzangu na mimi wali lazima uwe mwingi, mboga iwe kidogo, mwisho wa siku wanga utatawala, utajikuta unakosa vitamini muhimu na virutubisho muhimu vya kuhakikisha mfumo wa umeme unafanya kazi. Na hapo ndo matatizo mengi yanaanzia, kwa sababu mfumo wa umeme ni mfumo wa mishipa, na mfumo wa mishipa unagusa kila eneo la mwili wako. Ndio maana siku hizi tunasikia mtu anakwambia nina ganzi. Mtu anapambana na ganzi. No, upambane na ganzi. Mfumo wako mzima wa umeme ndio una shida. Ukishughulika na ganzi imeanza mguuni, inaendelea kupanda. Yaani hiyo tunataka kusema kama ni nyaya za umeme zimegusana. Shoti inaanza hapo, shoti inaendelea tu. Kwa hiyo ile organ ime Kwa nini tunapata matatizo mengi especially ya magonjwa ya mfumo wa maisha, kisukari, pressure, magonjwa ya moyo, ambao sukari sehemu kubwa ndio inapelekea wengi kupata ganzi, sio wote. Wengine matatizo ya moyo ndio yanapelekea kupata ganzi. Unapokuwa una upungufu, unakula vyakula ambavyo havijabeba hayo madini, ndio unapata hayo magonjwa ya mfumo wa maisha. Sasa hayo madini yanatoka wapi? Yanatoka shambani. Udongo ndio unabeba madini yote ambayo binadamu anahitaji. Kwa hiyo tukianzia shambani, mfumo wetu wa kilimo naweza nikasema ndio umechangia sehemu kubwa kutufikisha hapa. Kwa sababu ile mbolea ya asili ambayo ardhi inabeba na vile virutubisho vya ardhi ni kama tumevizuia, tukaleta vile vya kwetu vya kisasa tukafanyaje?
Tukaweka.
Tukaweka. Wakati niko mdogo tukienda shambani na mama, kuna majani fulani yanaota wakati wa mahindi, inaitwa king grass. Nadhani unaweza ukakutana nayo tu. Yale majani wakati wa kupalilia huwa lazima yaote kwenye shamba la mahindi. Lazima.
Magugu.
Yayo ndio magugu. Yale majani kwa sisi watu wa tiba asili yale ni dawa. Sasa wakati wa kupalilia tulikuwa tunazungushia pale kwenye shina la mwindi. Maana yake nini? Ule mwindi unavyoendelea kuota unabeba vile virutubisho kutoka kwenye yale majani pamoja na kutoka kwenye udongo wa lile eneo. Sasa vile virutubisho ukija kula wewe ndio vinakupa madini. Mfano umekula mwindi wa kienyeji kabisa ambao hujalimwa kisasa kisasa. Kuna vitamin, kuna wanga, kuna madini na kuna protein kiasi. Kwa sababu kile kiini kinabeba virutubisho vingi sana. Na ganda ni fiber au nyuzi nyuzi. Kwa hiyo tunapokula vyakula ambavyo kutokea kule shambani havikubeba hayo madini, sidhani kama tunaweza kusaidia, yani tunajaza tumbo. Lakini ndio mfumo uliopo sasa. Kama mfumo uko hivyo, lazima uje huku kwetu tukupe virutubisho au dawa asili ambazo zinabeba hivyo vitu uweze kutumia ili uweze kusaidia usiendelee kupata hiyo shida. Kama mtu tayari anaumwa, kwa kweli anahitaji attention ya kitaalamu zaidi. Sio tu kwenda kununua vyakula vya kienyeji peke yake, inabidi ujitibu hilo tatizo. Tunarudi pale pale, lazima turepe. Kwa hiyo madini yanatakiwa kutoka shambani. Madini, ardhi inajitosheleza na madini. Kwa hiyo kama chakula unachokula kuanzia kinakotoka hakikuwa sawa, hata ukipika vizuri kiasi gani, bado changamoto ipo. Magonjwa mengi tulionayo yamesababishwa na vile vyakula havibebi virutubisho sahihi. Kwa hiyo Sasa hiyo issue ya ganzi ndio nasema kwamba kwanza ganzi Nimesema inasababishwa na vyakula havibebi virutubisho vya kutosha.
Twende kwenye ganzi sasa. Hiyo ganzi.
Lakini kwa jinsi ambavyo sasa hivi ipo, watu wengi wenye kisukari, pressure na magonjwa ya moyo ndio wanaoteseka na ganzi. Na ganzi ni mfumo mzima wa mishipa unakuwa umekuwa attacked. Na sisi katika kufanya kazi kwetu, unajua kuna vitamin B1, B2, B6, B3 mpaka B12, B12. Na ukipungukiwa na hizi vitamin, kuna kiwango mwili unashindwa kupata kuvichukua kwenye chakula. Yaani kuna level ukifika umepungukiwa, hauwezi tena kuvipata kwenye level ya chakula. Kwa hiyo hapo inabidi upate mtu mtaalamu ambaye anaelewa kukusaidia kupata hizi vitamini katika kiwango ambacho mwili utaweza kupiki. Katika kutoa kwangu huduma, nimehudumia mtu aliyekuwa anataka kukatwa mguu kutoka Mlongazira. Yule baba alikuwa pressure inapanda kila kipelekwa theater, pressure inapanda. Nafika 200. Kwa hiyo daktari akaona atafia mezani. Kwa hiyo alipokuja kwangu mguu umeshaharibika kabisa. Kiukweli kazi kubwa niliyofanya pale ni kutibu mishipa. Na sehemu kubwa ilitumika ni hizo vitamin ambazo ni chakula cha mishipa, kwa sababu vitamini B ni chakula cha mishipa. Kwa hiyo tulianza kufanyia kazi mfumo mzima wa mishipa. Na kwa sababu kile kidogo, unajua ile eneo ambalo kidonda kilikuwepo ni kama ile mishipa ilikuwa imekufa, maana mguu ulikuwa ushakuwa mweusi. Sehemu kubwa imeshaoza. Kwa hiyo alivyoanza kupona tukaona kabisa ile sehemu inaanza kuwa na nyama nyekundu. Though vidole vilitoka, lakini ule mguu ulitu rescue na mpaka leo yupo anafanya shughuli zake na anavaa kiatu vizuri. Kwa hiyo mishipa inatakiwa kutibiwa katika mfumo wa virutubisho zaidi kulingana na naturopathic tunavyo approach, kwa sababu tuna approach, kuna medical approach, naturopathic approach ni kitu kingine. Sisi tunaangalia chanzo cha tatizo, nini kimesababisha, na kwa sababu chanzo cha tatizo ni upungufu wa virutubisho sahihi, tuna identify vile virutubisho na kumpatia mgonjwa kwa kiwango ambacho kitaenda kuwa therapy. Kwa sababu virutubisho tu vya sahani kwenye chakula ile ni kubalance diet. Lakini unapokuwa unaumwa tunakupa kwa kiwango cha tiba au therapeutic dose, ambapo chakula kinakuwa concentrate kwa kiwango ambacho ukitumia kinakuwa zaidi tu ya chakula, kinakuwa moja kwa moja kama tiba kwenye mwili wako.
Umetaja watu ambao wanaathirika zaidi na ganzi. Umetaja baadhi ya watu ambao wana magonjwa aina hiyo ambao wanaathirika zaidi na ganzi. Hii ni kwa sababu gani? Umetaja watu wenye kisukari, watu wenye pressure, watu wenye, kwa nini wao sana?
Kwa sababu magonjwa yote niliyotaja yanahusiana na mfumo wa damu. Sukari inajaa kwenye damu. Pressure ni mfumo wa damu. Damu inashindwa, pressure inapanda kwa sababu damu inashindwa kuflow inavyotakiwa. Au pressure ni mfumo wa cardio. Na wote unahusisha mishipa yote ya mwili. Kama alivyosema, mfumo wa mishipa ni mfumo wa umeme. Kwa hiyo hawa wanapata ganzi sana kwa sababu damu iko kila mahali kwenye mwili wako. Kwa hiyo ile mishipa membamba, hata ile mishipa ambayo huwezi kuiona kwa microscope, bado inatakiwa kupokea damu. Kwa hiyo kupata ganzi kifupi ni shoti. Naweza nikasema hivyo. Kwa ni kwa sababu ya magonjwa yote yanahusika na mfumo wa damu.
Sawa. Haya, mtu kaja kwenu, tiba inakuwaje?
Mara nyingi hatupendi sana kuanza kusema nunua dawa, kwa sababu kununua dawa ni kitu kingine kabisa. Tunapenda kufanyia mtu analyze, tunafanya body analyze au body screening, kuona mfumo mzima unavyo respond. Hatutafuti ugonjwa, kwa sababu kama huyu mtu atahitaji kufanya vipimo zaidi kudhibitisha yale tunayoangalia, tutamwelekeza. Lakini ukifika pale kwetu tunafanya body screening, tunaona ni kitu gani kiko kinafanya vizuri, connection zako, mfumo mzima wa umeme unavyofanya kazi, ile inatusaidia sisi kujua tatizo limeanzia wapi. Kwa sababu ukisikia mtu anakuambia nina kisukari, yale ni matokeo. Mtu akiwa na pressure, yale ni matokeo. Kuna mahali chanzo kimeanza. Kuna watu wengine wanaumwa na joint. Nakumbuka kuna mtu alikuwa anasema nimeambiwa ute ute umeisha. Kuja kuangalia mfumo wa nyongo na tumbo haucollaborate kiusahihi. Nyongo inamwagika muda ambao sio sahihi. Kwa hiyo mwisho wa siku kweli alikuwa na vidonda vya tumbo, tumbo linajaa gesi. Kwa hiyo ukiconnect unapata majibu kwamba ile acid inamuaffect. Kwa hiyo lazima tutafute chanzo ni nini. Tukishapata chanzo ni nini, tunampa matibabu kulingana na wakati mwingine lazima kama analazimika kwenda kwa daktari, medical doctor, tunamrefer. Kwa sababu huwezi kuwa unajua kila kitu.
Sasa tuizungumzie hii challenge ya ambayo mnaiendesha kupitia gazeti la Ijumaa. Inahusu nini hasa?
Kwanza sisi tumesponsor gazeti la Ijumaa kwa sababu kwanza tunataka liwafikie wananchi wengi.
Kila mwananchi anatakiwa asome ile gazeti kwa sababu tunaweka elimu mbalimbali za masuala mazima ya afya ya upande wa naturopathic. Hiyo ni area ambayo haijazungumziwa sana katika nchi yetu. Ni area ambayo inaonekana kama imekuwa kama area ya ziada. Ukijua dawa tunazotumia ni za Kitanzania. Tanzania medicine ni miti ya Kitanzania. Kwa hiyo tunaelezea kitaalamu sana jinsi gani Tanzania ina dawa zake na zinafanya vizuri. Kwa hiyo gazeti la Ijumaa tumesponsor kupitia dawa yetu ya Allium. Na hii dawa ya Allium kama nilivyosema ni dawa ya cholesterol. Je, nionyeshe kabisa. Hii hapa. Watu wenye pressure, wenye cholesterol, wenye infection ya damu wanaweza kuitumia. Na hii inaweza kutumika hata kama unatumia dawa zako za hospitali, kwa sababu hizi ni kazi mbili tofauti. Hii inaenda kudili na kile chanzo, kusafisha mishipa ya damu. Kuna kitu kinaitwa plaque kwenye mishipa ya damu ambacho ndio kinasababisha pressure kupanda. Na ile ambao na mafuta kwenye damu ambayo ni cholesterol, kuna cholesterol nzuri na mbaya, na mbaya. Kwa hiyo lazima inaupa mwili uwezo wa kupambana wenyewe na kuhakikisha una balance. Kwa hiyo unapotumia dawa zako huhitaji kuacha. Lakini tunapenda sana watu watutafute kwanza kabla hawajafanya maamuzi ya kutumia dawa. Sababu kama una dawa 1 2 3 4 za hospitali, huwezi tu kuacha na kuamua kuchukua, lazima kuna utaalamu unahitajika hapo. Yeah. Kwa hiyo hii imesponsor ile gazeti na kila anayesoma mtaani ataendelea kujifunza. Makala zetu ziko kwenye kila gazeti la Ijumaa. Yeah, kwa hiyo anaweza kanunua akajifunza zaidi.
Gazeti la Ijumaa linatoka kila Ijumaa hapa kupitia Global Publishers, lakini makala hizi zimekuwa zikiandikwa kupitia gazeti la Ijumaa, na mimi nikaona nikumegee kidogo sehemu ya hayo ambayo yanazungumzwa kwa ukubwa kabisa kwenye hizo makala. Na tumalize sasa, mtu anahitaji kuwapata, anawafikiaje?
Kwanza kliniki zetu ziko Victoria, jengo la Tanzanite Park, ghorofa ya pili, Dar es Salaam. Lakini kama wako mikoani wanaweza kutuma WhatsApp 0713 30 62 63. Ukituma WhatsApp tutakusaidia kwa njia ya mtandao. Lakini namba za ofisi ni 0626 888 111. Hiyo ni namba ya ofisi ya kliniki. 0626 888 111 na 0713 30 62 63. Hiyo ni namba ya WhatsApp kwa ajili ya kupata ushauri kupitia njia ya mtandao kama uko mbali.
Challenge kila Ijumaa inatoa washindi wa shilingi 30,000, washindi watatu. Kwa hiyo kuna nafasi pia, mbali na kupata elimu kutoka kwenye makala hizo, kuna nafasi ya ushindi 30,000 kwa wiki, sio kitu kidogo. Mimi naitwa Malik Mansuri, Global TV Online. Asante kwa muda wako. Asante sana Daktari Elizabeth.
Nashukuru sana.
Karibu tena.
Asante.
Amen.